ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تبارك وتعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, kabla ya yote tunapaswa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia uhai, uzima, afya, akili na uwezo wa kuja kutekeleza ibada hii ya Ijumaa. Inapaswa sana Allah huyu ashukuriwe, kwa sababu kitendo cha kumshukuru ameahidi atatuzidishia, atatuzidishia katika maisha yetu mema, atazidisha ndani ya familia zetu, atazidisha ndani ya shughuli zetu, na atatia baraka kwenye umri wetu, lakini kwa sharti tukimshukuru. Kupitia mimbari hii, mimbari ambazo misikiti mingi leo duniani imesimama kama nilivyosimama, muda tu utatofautiana, lakini lazima zisimame, na wengi watatoa usia huu, kwanza wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili kuzihusia nafsi zetu juu ya ucha Mungu. Ndugu zangu, kama nilivyotanguliza awali kusema kwamba tunapaswa kuzihusia nafsi zetu ucha Mungu, kwa sababu ucha Mungu ndio tiketi peke yake ya mja mwema. Akiondoka duniani atakwenda kulipwa mema. Ucha Mungu peke yake ndiyo utakaoondoka nao na si vinginevyo. Ndugu zangu katika imani, sisi tunashuhudia kila siku watu tunawasindikiza. Tunawasindikiza sio kwenda safari ya China wala safari ya Maka, tunawasindikiza kwenda makaburini. Lakini ni watu tunaowafahamu, tunawafahamu na tunawafahamu uwezo wao, akili zao na ufanisi wao kwenye mambo yao. Tunawafahamu na tunazifahamu familia zao. Lakini maal asafi shadidi, siku ya kuondoka kwao huwa hatuoni mtu tumemweka na makabrasha yake. Haondoki na faili lake la ofisini, Haondoki na CV yake alopandishwa, haondoki na mali yake, watoto wake, wake zake. Tunamuona jinsi tunavyomsindikiza peke yake. Sasa kwa macho ya kawaida huwa anaonekanwa anasindikizwa peke yake, lakini kwa muumini kwa hakika anacho alichokibeba, na yeye pia anashangaa, mnabaki kufanya nini hapo duniani hali ya kuwa mimi yale machache niliyoyafanya naona malipo yake ni makubwa mno. Kwa hiyo kila mmoja anamshangaa mwenzake, kila mmoja anamsikitikia mwenzake. Aliyembeba mwenzake mabegani anasikitika kaondoka, na aliyobebwa anasikitika, ninyi mnafanya nini hapo? Mbona dunia yenyewe haina chochote? Mbona starehe za dunia ni za muda mfupi mno? Mbona mahangaiko ni ya muda mfupi mno? Yeye anashangaa na sisi tunashangaa. Sasa nani mshindi? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa bila shaka, kwa mujibu wa Qur'ani, mshindi ni yule ambaye ameondoka akiwa mcha Mungu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika hao. Ndugu zangu katika imani, baada ya usia huo, leo nitaikumbusha nafsi yangu pamoja na kuzikumbusha nafsi zenu safari nzito ambayo mimi na wewe tumo. Wapi tunaelekea? Ndo anwani ya hutuba ya leo. Wapi tunaelekea ni swali ambalo majibu yake yanahitaji falsafa ya hali ya juu. Lakini wapi tunaelekea? Elewa kwa leo kwamba tunaelekea mbele yetu, kituo kinachofuata ni kituo kinachoitwa kifo. Hicho ndo kituo kikubwa ambacho mimi na wewe tutashuka kwenye kituo hicho. Na kituo hicho kwa hakika anashuka mtoto mdogo, anashuka mtu mzima. Kituo hicho atashuka maskini, atashuka tajiri. Kituo hicho atashuka taifa kubwa, litashuka taifa nyonge. Kituo hicho atashuka mwanamke, atashuka mwanaume. Ila aina, wapi mimi na wewe tunaelekea? Kituo kifuatacho ni kituo kinaitwa kifo. Unaposafiri kwa vyombo vyetu vya nchi kavu, tunakusudia mabasi, daladala, hivi vinavyotembea katika barabara, na hususan ukiwa wewe ni msafiri, wale wamiliki na wanaosimamia taratibu zote mule ndani ya gari wanakukumbusha wewe abiria unayeenda Dar es Salaam kwamba jamani, kituo kinachofuata ni Morogoro Msamvu. Tukitoka hapa hatusimami popote. Kituo kinachofuata ni kituo cha Mbezi Luis kwa Magufuli. Gari linaishia hapo. Wanatekeleza wajibu wao, wanatekeleza kazi yao, na wanalipwa kwa kazi hiyo, wanalipwa kwa kazi hiyo. Na unapotoka Dar es Salaam kuja Mbeya, na hivyo hivyo pia utaambiwa, utakumbushwa. Na hususan safari hizi ambazo mara hizi zinasafiriwa usiku, mabasi yanasafiri usiku kwa sababu hakuna mtu anaona sasa huko nje nimefika wapi. Anatangaziwa kituo sasa, jamani, ni Igawa, sasa ni Inyala, sasa ni Chimala, tumefika Igurusi, tumefika Uyole, kituo chetu 88. Sasa gari linaelekea stendi kuu na ndio mwisho wa kituo chetu. Unatangaziwa vituo. Ndugu zangu katika imani, hali kadhalika tunatangaziwa vituo vyetu kila siku na malaika wanatangaza, lakini yumkini hatusikii, Yumkini hatuelewi, yumkini tumeziba masikio yetu pamba, yumkini tumetia kizuizi katika macho yetu, lakini bilhaqiqa malaika wanasema hivi, kituo chenu kinachofuata baada ya hapo ni kifo. Sasa kwa mtu mwenye akili anajua kabisa nimeshatoka Uyole, nashuka Nane Nane, tayari akili yake lazima iwe sawa. Kama alikuwa anajua mizigo yake iliyokuwa kwenye buti iko kiasi gani, kwa idadi ipi. Anajua mizigo yake iliyokuwa kwenye roof ndani iko kiasi gani na iko sehemu gani aliyoweka. Anaifanya akili yake kuwa na akili. Saa yoyote, sekunde yoyote anashuka, na akishuka anashuka na mizigo yake. Ndugu zangu katika imani, kituo kinachofuata baada ya kituo hichi ambacho mimi na wewe tumo ni kituo kinaitwa kifo, na kifo kila mmoja lazima ashuke. Famadha yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini katika suratu Ali Imran aya nambari 185? Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza juu ya kituo hichi. Sisi kama Waislamu tunapaswa kuzingatia safari hii, lazima tubebe masurufu. Safari hii lazima tubebe zawadi. Safari hii lazima tubebe kitu, tukishuka pale stendi tuweze kubeba kuja kupokewa, na tukipokewa maisha yetu yatakuwa mazuri sana. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema kusisitiza safari hiyo, kullu nafsin dha'iqatul mauti. Kama kuna mtu kasahau kwamba anatakiwa ashuke, basi Allah anasema kila nafsi itaonja kifo, maanake kila nafsi itashuka kwenye gari hili tulilolipanda. Wa innama, na si vinginevyo, tuwafauna ujurakum, mtalipwa stahiki zenu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Maanake nini? Ukishuka lazima ushuke na mzigo. Sasa mzigo ndio malipo atakayekulipa Allah siku ya Kiyama, baada ya kushuka kwenye kituo hichi au kwenye chombo hichi tulichokipanda, lazima tushuke na mzigo. Na ndio maana Allah anasema wa innama tuwafauna ujurakum yauma alqiyama, ukishuka ulipwe. Sasa kwenye malipo kuna mambo mawili Allah ameandaa. Baada ya kushuka umeandaliwa sehemu mbili za kwenda. Sehemu ya kwanza ya kwenda wewe kuishi ni peponi. Allahumma ja'alna minhum, Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Kituo cha pili kwa wale waliokaidi wataambiwa waende motoni, waliyadh billah, na Allah atuepushe na watu hawa. Allah akasema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, yeyote ambaye mahesabu yake yatachekechwa sawasawa, ikajulikana kati ya chuya na mchele halisi, ikaonekana mchele halisi huko supa, chuya ziko chache. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna, kwa maana hiyo mema yake yakashinda mabaya yake. Aliishi duniani kwa maelekezo, utaratibu, kanuni aliyoitaka Allah. Utelezi ulikuwepo, lakini utelezi ulikuwa sio mkubwa sana. Allah anamsamehe kwa utelezi ule, lakini sasa mema yake ni mengi kuliko mabaya yake, anaingizwa peponi. Na Allah anasema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faza, huyo amefaulu. Allahumma ja'alna min alfaizin, Allah tujalie tufaulu. Kuteleza kupo, kuyumba kupo. Kuteleza ndio kuingia kwenye madhambi, maasi. Kuteleza kupo, ili sasa uhesabiwe sawasawa. Ule utelezi uliouteleza unapimwa na mema yako uliyoyafanya. Swala zako hizi ambazo mara nyingine unazidharau, Funga yako, sadaka yako, unasaidia wasiojiweza, unajitoa pamoja na kuwa unavipenda, unatoa. Hicho ndicho kimekusaidia wewe kukosokoswa na moto, kwa sababu hakuna kifurushi chochote utakachoondoka nacho, hakuna bando lolote utakaloondoka nalo zaidi ya mema yako. Na Allah anasema mema atayachekecha ili ijulikane sasa wewe unastahiki kwenda peponi au motoni. Na Allah hapa akatangaza, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza, huyo amefaulu atakayekuwa amepimwa mizani yake vizuri. Ndugu zangu katika imani, Allah akatueleza sisi waumini ndani ya aya hii kwamba dunia kwa kuwa ndio tumo sasa hivi kwenye chombo hichi, Allah akaeleza uzuri wa dunia na ubaya wake, akasema wamal hayatu dunya, hii dunia na maisha yake. Wamal hayatu dunya, hii dunia tunayoiona na wataalamu wake na uzuri wake, illa mataul ghurur, haikuwa isipokuwa ni starehe ya muda mfupi tena yenye kudanganya. Utakula vizuri kwa muda mfupi sana, baada ya hapo utapangiwa vyakula. Utalala vizuri kwa muda mfupi sana, lakini baada ya hapo usingizi pia utaondoka mpaka umeze Piriton na dawa zingine. Utatamba kwa muda mfupi sana, kama ni kucheza, kukimbia, kufanyaje, ni kwa muda mfupi sana. Baada ya hapo utapewa mkongojo na utaongezewa miguu, kama sio fimbo utaongezewa vitu vingine. Ni muda mfupi sana. Na muda mfupi tunaona wewe ambaye tayari umeshafikia hapo, unajua mbona jana tu mimi nilikuwa kijana. Na wewe kijana unazubaa, unadhani utabaki hivyo, na wewe kesho tu utakuwa pale juu. Dunia, Allah akasema mal hayatu dunya illa mataul ghurur, haikuwa dunia isipokuwa ni starehe ya muda mfupi sana. Ndugu zangu katika imani, tunazungumza kituo kinachofuata ambacho ni kifo. Kituo hicho wameshuka manabii tayari hawapo ndani ya chombo hichi, mpaka Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameshashuka, ameshuka, kashuka, hayupo hapo tulipo sisi. Wameshuka watu wema wengi, wameshashuka, wako chini na walishapokewa. Sisi lazima tutashuka na tujiandae na kituo hicho. Walishuka mitume wakiwa wamebeba zawadi, fa inna khaira zadi taqwa. Walipata dhiki ya muda mfupi, walipigwa na jua kwa muda mfupi, walinyeshewa na mvua kwa muda mfupi. Muda huu mfupi walichuma na sasa wananeemeka walipo, yeye na wale wengine wote waliomfuata kwa wema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, nasi kwa kuwa tumetoa shahada, tena shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammada rasulullah, tutakutana na mtume huyu siku ya Kiyama, na atuombee shifaa, atuambie nendeni peponi kwa mema mlioyafanya. Allahumma ja'alna minhum. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وبعد. Ninaihusia nafsi yangu tena mara ya pili, pamoja na kuzihusia nafsi zenu enyi waja watukufu wa Allah juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kumwambia yeyote katika sisi, na anakumbusha kituo kifuatacho ni kituo kinaitwa almautu. Amwambia ishma shi'ta fa innaka mayitun, wewe Muislamu, wewe duniani sio kwako. Kituo kinachofuata mbele yako ni kituo kinaitwa kifo. Kwa hiyo vile unavyofanya kazi, vile unavyoabudu, unavyolala, unavyocheka, elewa kituo kinachofuata kinaitwa kifo. Ishma shi'ta fa innaka mayitun, wewe ni maiti, muda wote utaondoka, saa yoyote utabebwa, utaswaliwa, utapelekwa kwako, na waliokupeleka watarudi. Elewa ndugu yangu Muislamu, usione unawafanyia wenzako nawe utafanyiwa hivyo hivyo. Kuna watu mahodari sana kwa kuosha maiti, iko siku na yeye ataoshwa. Tunao mahodari sana wa kuwaswalia waliokufa. Wewe mswaliaji, nawe pia iko siku utaswaliwa. Elewa, ukilibeba jeneza la mwenzako mabegani, siku moja litabebwa la kwako, linasubiriwa just round the corner, muda tu ni muda. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Na uzuri ni kwamba Allah ameshaweka tayari block, huwezi ukaivuka hiyo block. Yaani beria iliyowekwa kukuzuia wewe usiendelee na safari, beria hiyo haipo katika hii dunia. Maana beria zetu unaweza ukawa gari imepita sehemu imeleta fujo, mara imepita kituo ambacho amesimamishwa, aambia wekeni beria, jamaa anakuja kwa kasi kavuka hapa. Watu wakaweka beria ya misumari ili gari ikipita pale batairi zibasti. Hizo ni beria ndogo mno kwa beria aliyoiweka Mwenyezi Mungu mtu asivuke kwenda kwingine ili aondokee pale pale. Elewa wewe ambaye unawaweka wenzako kwenye mwanandani, na wewe iko siku ndo unawekwa wewe. Elewa kama ambavyo wewe ukienda kwenye makaburu unawaacha, unamwacha aliyokufa na umemfukia, iko siku unaachwa wewe. Famadha sta'adatta liliqai llah, famadha sta'adatta lihadha alyawm alazim, famadha sta'adatta lihadha almakan addayiq. Alayka bitaqwa llahi in kunta ghafila. Solution ya kutoogopa kwa siku hiyo ni wewe kuendelea kufanya haya unayoyafanya, ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ya kumheshimu Allah na mtume wake. Haya yatakufanya wewe usiogope chochote, na katika wale watakaambiwa la khawfun alaihim wala hum yahzanun, msiogope wala msiwe na hofu. Huko mlipokuja ni sehemu sahihi, na kila mmoja lazima aende, ni maandalizi tu. Ndugu yangu ambaye ukishamzika mtu unaondoka na watu wanaondoka, wewe unayeondoka, kuna siku sasa wewe ndio utakayerudishwa. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kituo chetu kinachofuata Kituo ambacho atashuka mtoto, atashuka kijana, anashuka binti, anashuka mzee, anashuka tajiri, anashuka maskini, anashuka mweupe, anashuka mweusi, ameshuka manabii, wameshuka wafalme, wameshuka maraisi, wameshuka mawaziri. Kituo hichi kinataka ubebe zawadi. Kituo hichi nataka ubebe zawadi. Fa inna khaira zadi taqwa, zawadi iliyokuwa bora ni zawadi ya uchamungu. Na uchamungu maana yake ni kuishi kwa maagizo na taratibu anazozitaka Allah, kufanya ya kheri na kuyaacha yaliyokuwa ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ukifanya hivyo, kituo kifuatacho, kituo ambacho mimi na wewe tutashuka, kitakuwa ni kituo kizuri sana, kitakuwa ni kituo kizuri sana. Ndugu yangu katika imani, kituo hichi ambacho tunakizungumza, kifo ambacho ndicho kiko mbele yetu tutashuka, kimetajwa kwenye Qur'ani mara 145. Msisitizo, usije ukasahau kwamba inatakiwa ushuke. Mara 145 Allah anasisitiza, jamani, kituo, mbona mmelala mno? Mbona mfanyi ibada katika ile njia ambayo ni the perfect one? Uifanye ibada katika njia inayotakiwa. Mbona bado umelala? Amka, angalia mizigo yako, kituo kiko mbele yako. Allah akasema, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametangaza ufalme Allah, maana kuna watu duniani wanajitangazia ufalme, lakini Allah hapa anatangaza ufalme. Tabaraka alladhi biyadihi almulku, ametakasika yule ambaye ufalme uko mikononi mwake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa baada ya kutangaza huo ufalme akasema hivi, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Akataja kituo. Hakusema kwamba kwa kuwa mimi ni mfalme, khalaqa aljibala walautada wassamawat. Katika hili hakutaja mbingu kwamba mimi ni mfalme niliyoumba mbingu, niliyoumba ardhi, nimeumba milima. Akasema ufalme wangu, khalaqa almaut, nimeumba kifo ambacho ndio kituo kinachofuata baada ya sisi hapa tulipo. Khalaqa almauta walhaya, nimeumba kifo na uhai, liyabluwakum, ili nikupeni mtihani, majaribu. Ayyukum ahsanu amalan, ni nani atatenda matendo mema baada ya kuijua kifo na kituo chake kijacho. Ndugu zangu, kinachotakiwa ni matendo mema. Fanya matendo mema kwa Allah, fanya matendo mema kwa binadamu wenzako, jitolee, sacrifice nafsi yako. Hali utaiona kuwa ni ngumu, baridi ni kali, lakini ni kwa muda mfupi sana, muda mfupi sana. Mara hii kwa wale walioenda hija, joto lilifika sentigredi 54 na hakuna alolala kitandani. Watu wanagaragara, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba msamaha. Joto halikuwatishia wala halikuwakatisha wala halikuwatia uvivu. Watu wanaloana na jasho, wanajimwagia maji na stili wamesimama, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ambao tuko katika nchi za baridi, baridi ni ya muda mfupi sana. Walioenda kuhiji wote wameshaondoka.
Lile joto lote wameshaliacha kule, wamerudi katika nchi zao. Lilikuwa ni la muda mfupi na wameliacha. Baridi hii ni ya muda mfupi. Usisite kuamka salatul fajiri ukasema baridi kali mno. Baridi ni ya muda mfupi. Kituo kinachofuata inaitwa kituo kinachoitwa kifo. Ukiwa umelala kwenye kitanda cha kifo hautosikia joto wala hautosikia baridi. Ni sasa hivi tu ndio unasikia hiyo baridi. Kwa hiyo jikaze. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje kuhusiana na wale ambao wanadhani kwamba wakiendelea kubaki katika hii dunia bila kufanya mambo ya kheri kwamba wao ndo wamewin. Allah anasema waanfiqu mimma razaqnakum, toeni ninyi Waislamu, mtoe katika vile tulivyowaruzukuni. Allah ndio mtoaji wa riziki. Kwa kuwa wewe umesharuzukiwa, sio chako, na wewe unaambiwa utoe kusaidia watu wengine. Waanfiqu mimma razaqnakum, toeni katika vile ambavyo tumekuruzukuni. Min qabl, kabla an yatiya ahadakumul mautu, kituo kimetajwa mbele yake, kabla hamjafikiwa na kituo cha kushuka ambacho ni kifo. Ukishaingia kwenye kifo hakuna kutoa tena, hakuna kusaidia tena, bali wewe inatakiwa usaidiwe. Ndugu zangu katika imani, kituo hichi hatutoweza kukimaliza kukizungumza kwa nusu saa. Kimetajwa kwenye Qur'ani mara 145, sisi hatuwezi kukitaja kwa dakika 30. Tuairishe tu, tutakumbushana na tutazidi kukumbushana, ili kwa ukumbusho huu kila mmoja atakapokuwa aelewe chochote ninachofanya kituo kiko mbele yangu na inatakiwa nichukue zawadi ya kwenda kunisaidia mimi. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصرنا فإنك بنا ناصر، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، والتف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واسألوه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Ndugu zangu katika imani, nimesimama mbele yenu kwa heshima na taadhima baada ya kuwa nilishasimama mara ya kwanza kwa ajili ya kutoa khutba, na walilahi alhamdu wal minna, ile khutba nayo pia imeisha. Tunasubiri labda khutba nyingine za Ijumaa zijazo, na hii ni kuonyesha kwamba muda unakwenda kwa kasi. Usipoutumia huo muda, muda utakuja kukutumia. Jambo la kwanza ni kushukuruni kwa dua zenu. Mliniombea nikawa nimesafiri kwenda kutekeleza nguzo ya tano, na walilahi alhamdu wal minna nimeitekeleza. Na ninyi baada ya kuniombea, wajibu wangu mimi nilikuwa nimelazimika nanyi pia kuwaombea kule nilipokuwa, ili kila mmoja mwenye jambo lake linalomkereketa analolitamani alipate aweze kulipata. Tumeyafanya hayo, tunategemea taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutusaidia katika maisha yetu haya yaliyobaki. Lakini nimerudi na zawadi kubwa nilorudi nayo pia ni dua. Kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayerudi kutoka huko asiwe mbakhili ya kuwaombea ndugu zake katika mambo mbalimbali. Naendelea kuwa na wajibu huo, kuwaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja katika sisi amuondolee mazito yake, ampe mema yake, amtengenezee maisha yake. Sote tunahitaji maisha mazuri hapa duniani, ili kwa kufanya maisha mazuri, kwa kupata maisha mazuri duniani, tutakuwa na nguvu ya kutafuta maisha mazuri ya kituo kinachofuata. Kwa hiyo basi, sintoendelea kuwa mbakhili, kwa sababu chansi hiyo tumepewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba waombeeni watu na tuombeane kheri. Unaweza ukadharau dua, lakini dua ndio zawadi kubwa kuliko zawadi zozote zile. Kuna mtu anaona akipewa pesa milioni 1, 2, huyu kwa ndo kanipa kitu cha maana sana. Lakini ndugu yangu, dua ina mambo mawili. Dua, jambo la kwanza unapewa kile ambacho ulikuwa unakihitaji, lakini jambo la pili unazuiwa na ile shari ambayo ilikuwa ikufike, na hilo ndo kubwa sana. Angalia, unatoka msikitini unafika nyumbani kwako saa hizi, panya alipita huko juu akachubua chubua nyaya za umeme, nyumba imelipuka na imeunguza kila kitu mule ndani. Ni hasara iliyoje hiyo! Lakini kwa dua ambayo wewe mwenyewe saa nyingine hujui kama umeepushwa na jambo hilo, faida yake na thamani yake ndio hiyo, kwamba Mungu anakuzuia na jambo ambalo lilikuwa likupate kubwa litakalokuingiza kwenye hasara kubwa, lakini kwa dua tumezuia lile jambo na wewe unaendelea kuishi maisha kwa salama. Kwa hiyo tuendelee kuombeana kila la kheri. Mwisho, shekhe wetu ambaye ni Shekhe Duru anaye dada yake kabisa, hivi tunavyoongea yuko hospitali ya rufaa anafanyiwa operation kubwa. Umetuomba Ijumaa hii ya leo kwa utukufu wa Ijumaa yenyewe ni siku adhimu, lakini pia Ijumaa haiwezi ikawa adhimu alafu waliokuja kuswali Ijumaa wasiwe adhimu, na waliokuja kuswali Ijumaa wamekuwa watukufu kwa sababu wamekuja kutekeleza jambo tukufu. Kwa pamoja tumuombee dua, Allah amfanyie wepesi. Baada ya kusema haya, inshallah tutie nia hii.
عسير عليك يسير. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين، اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين، اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم اغفر لهم واسكنهم في فسيح جنتك يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.